Gani mtazamaji wa P-HAKI TV, mimi naitwa Alois Mguso, karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa tungo za Injili. Leo tukiwa na mwimbaji wetu hapa, atajitambulisha nani, lakini pia tutajaribu kuzungumzia na kuchambua nyimbo ambazo ameimba. Atatuambia kwa nini alifikiria kuimba hivyo na kitu gani kilimpelekea yeye kuwa mwimbaji. Hii ni P-HAKI TV, usisahau kusubscribe channel yetu YouTube, pale tunatumia P-HAKI TV. Instagram, Facebook ni P-HAKI TV. Naam, mwalimu.
Kwa majina naitwa Janeth Costantine Masaka, natokea parokia ya Mtakatifu Teresia wa Avila Kibwegere, Kibamba. Naimba kwa Mtakatifu Stefano katika parokia hii.
Kitu gani kilikupelekea kuwa mwalimu? Ni kipaji tu ambacho umejaliwa na Mungu wewe kama kuwa mwalimu, au ni mafunzo pia umepitia wewe kuwa mwalimu? Kipi kilikupelekea kuwa mwalimu?
Kwanza kabisa ni kipaji, kwa sababu sidhani kama mtu ambaye hana interest na kitu anaweza kufanya kitu. Lakini pia ni mafunzo pia yamechangia kunifikisha hapa nilipo.
Mafunzo pia yamepelekea kukufikisha hapo ulipo. Wewe ni mwimbaji pia. Nyimbo yako inaitwaje?
Mungu wangu mbona umeniacha?
Sawa. Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa nini hivyo umeniacha? Tuanzie hapo kwenye wimbo. Kwa nini uliamua kutunga jina hili? Mungu wangu kwa nini umeniacha? Kitu gani kilikupelekea ukatunga hivyo?
Kwanza sijabobea sana, yani nilitunga kama tu, yani nilijikuta tu kwanza penyewe nimetunga. Hizo sauti zingine zikawa tu najazilizia, kwa sababu hata hivyo pia maneno yake ni mafupi. Ni maneno ya
Sawa, jina lilikuja automatically sasa likakupelekea tu unaliita hivyo. Kukaa kufikiria kwamba nikiweka jina hili litakuwa hivyo, kukaa ukafikiria lilikuja tu jina automatically.
hapana, jina la wimbo nilitunga hilo jina kwa sababu hata maneno yake ya wimbo huu yanasema hivyo, kwa sababu haya ni maneno ya wimbo wa katikati Jumapili ya Matawi. Kwa hiyo nilitunga wimbo kwa sababu hilo jina nilitoa kwa sababu ya wimbo, ya maneno yenyewe ya Zaburi yanavyosema.
Sawa, wewe ni mwalimu, wewe ni mwimbaji. Mtazamaji pale wa P-HAKI TV anataka kusikia mwalimu anaimbaje.
Sasa kwanza naimba hivi. Mungu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Sauti ya pili wanaimba Mungu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Sawa, huu ndo uzuri wa kutazama P-HAKI TV. Vipaji kama hivi unaweza kuvipata pekee kabisa kupitia P-HAKI TV. Usisahau kusubscribe channel yetu hapo ili uweze kupata vitu vizuri kama hivi. Vipaji, tunazungumza na waimbaji tofauti tofauti kuweza kujua namna ambavyo alipelekea yeye kuwa mwalimu pia kuwa mwimbaji, na tunajaribu kuchambua wimbo wake huu unaitwa Mungu wangu mbona umeniacha. Na mwalimu, umetuimbia sauti ya kwanza, ya pili na ya kwanza na ya pili.
Sauti ya kwanza na ya pili tu.
Sawa, asante. Umesema kwamba jina la Mungu wangu mbona umeniacha lilikuja automatically, lakini ulikaa kidogo ukafikiria na ukaona liko sahihi.
Kabisa.
Sawa. Labda ulijaribu kushirikisha watu, labda hisi kutunga nyimbo na kutoshirikisha mtu, kwa upande wako wewe kama mwalimu, kama mwimbaji, inakuletea manufaa?
Hapana, hapana, nafikiri nilifanya tu hivyo kwa sababu sina elimu sana ya utunzi, lakini pia nafikiri kilicho sahihi sana ni kushirikisha baadhi ya walimu ambao washafanya zaidi, baadhi ya watunzi wakubwa, ili uweze kupata kilicho bora zaidi.
Kwa nini sasa wewe wakati unatunga huu wimbo wa Mungu wangu mbona umeniacha, hukutaka kushirikisha mtu au ulijiona uko sahihi zaidi? Naam.
Hapana, Sikuwa na maana hiyo, lakini sikushirikisha mtu kwa sababu hata hivyo sikuwa najua sana walimu wengi kipindi hicho, nilikuwa bado ni mchanga. Nimetunga wimbo na mwaka mmoja tangu nijiunge kwaya, na nina miezi kama 6 tangu nijue muziki. Kwa hiyo sikuwa nafahamu kama kuna taratibu za kushirikisha walimu au wanakwaya au mtu tu tofauti. Lakini ndio maana mimi nilifanya hivi. Lakini nafikiri kadri ninavyozidi kupata elimu ya utunzi na walimu, nafikiri kilicho bora zaidi ni kushirikisha watu.
Kushirikisha watu.
Walimu wakubwa ambao wakongwe, wabobezi, ili upate kilicho bora zaidi.
Changamoto ambazo umezipitia tangu umeanza kutunga huu wimbo. Watu wamekukatisha tamaa, watu wanasema labda wimbo uko hivi hivi.
Changamoto? Hapana, changamoto sikuzipata kwa sababu nakumbuka nilivyotunga huu wimbo kwa sababu waliimba kwaya yangu, yani nilitunga nikafundisha kwenye kwaya yangu wakaimba.
Naam.
Sikuona doubt yoyote. Kwanza waliupokea vizuri mpaka mimi nikaogopa. Nikasema Mungu wangu, nimefanya tu yani katika udogo lakini watu wamepokea. Na nakumbuka mwaka huu 2020 ambao nilitunga, mwaka uliofuata pia watu waliudai. Wakasema maneno Mungu wangu mbona mwenyache? Madam Janeth mbona na wimbo kama huu atufundishe? Kwa sababu yupo atufundishe. Mimi nikamwambia lakini mbona kama sikumbuki? Wakasema hebu tuunganishe tuone kama tunakumbuka kama wanakwaya au tukumbuke, kwa sababu ni wale wale mwaka jana. Tukaunganisha tukaona kitu kinakaa sawa, lakini pia na mimi kutafuta katika makabasha yangu nikatafuta nikauona, basi tukauimba vizuri. Na mwaka huu pia hivyo hivyo Jumapili ya Matawi tumeuimba.
Kwa hiyo hukupitia changamoto yoyote tangu umeanza kuimba?
Sijapitia changamoto yoyote.
Sawa, kitu gani ambacho kilikufanya uzidi kuenjoy, uzidi kufurahia muziki wako wakati unatunga huu wimbo?
Kwanza melody niliyochagua, yani namna wimbo unavyoimbika. Mimi napenda sana nyimbo za kugusa moyo. Yaani napenda nyimbo za taratibu, napenda nyimbo zile ambazo zinamsisitiza Mungu, yani kwamba katika shida zangu mbona umeniacha hivyo, kwa sababu wengi wanasema, yani wengi huwa wanasema ukishaomba sana kinachofuata sasa itakuwa umwambie Mungu mbona haunitimizii, nilishaongea na wewe sana, yani hivyo namdai Mungu. Kwa hiyo napenda sana zile nyimbo ambazo zinagusa moyo moja kwa moja, tofauti na zile nyimbo za changamsha changamsha. Napenda sana nyimbo za taratibu.
Ni mtunzi gani ambaye wewe anakuvutia zaidi?
Mtunzi ananivutia zaidi na nyimbo zake anazotunga na kazi yake ya utunzi ni Deogratias Felix Mumbila, na wimbo wake ambao pia mimi ambao unanigusa zaidi ni Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Namna ambavyo alitunga kwa kweli alituliza kichwa chake na mashairi namna yanavyokwenda, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Kwa kweli navutiwa na kazi yake, na ananishawishi mimi pia kupiga hatua mbele zaidi, kwa sababu nitunga mmoja, yani kupitia yeye ananifanya niweze kukaa chini tena nifikirie na mimi kufanya makubwa zaidi. Kwa kupitia yeye anaweza kunisukuma mimi zaidi mbele, japokuwa wapo wengine lakini yeye ni the best.
Sawa, ukipata nafasi ya kukutana na Deo Mhumbira, utamshauri nini?
Kwa kweli cha kumshauri sina, ila nitamwambia aongeze zaidi, yani ili tuendelee kuvutiwa, tuchanganyikiwe zaidi. Cha kumshauri mimi sina, ila hivyo nitamwambia aongeze ladha zaidi, kwa sababu niliweza kuvutiwa na hicho ambacho anacho. Kwa hiyo aongeze zaidi ili mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi.
Sawa, ni kitu gani ambacho au ni nyimbo gani ambayo ameitunga Deo Mhumbira lakini wewe haijakuvutia, na au kitu gani ambacho kwa upande wake kwako bado hujapenda, kitu gani anafanya, na kama kipo ni kipi, na unaweza ukamshauri vipi kama kipo ambacho wewe hakikuvutii namna utunzi wake?
Kwa kweli hakuna. Yaani navutiwa na vyote. Kwa kweli hakuna ambacho hakinivutii.
Janeth Masaka wa mwaka huu atakuwa vipi baada ya miaka 5, au Janeth Masaka wa miaka 5 ijayo? Tofauti hapo ukoje hapo? Janeth Masaka wa 2022, Janeth Masaka 2030 labda. Tofauti utakuwaje hapo?
Tofauti utakuwa mkubwa.
Katika utunzi.
Sawa, tofauti utakuwa mkubwa, tutarajie makubwa, lakini pia zaidi tuombeane, kwa sababu kuna mambo mengi tunapitia kama wanadamu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tuombeane, changamoto zile zisiwe nyingi zaidi, tubase katika swala zima la Mungu, tubase katika swala zima la kuwaleta watu kwa Mungu. Kwa hiyo tuombeane, Janeth wa mwaka 2022 atakuwa mwingine 2020, 2030 au 2027 huko. Kwa hiyo tuombeane zaidi.
Katika utunzi, ni kitu gani ambacho kilikufanya au kiliwahi kukufanya ukakata tamaa kabisa na kuendelea kwenye utunzi wa muziki, nyimbo za Injili?
Katika utunzi kuna mambo mengi, yani kitu ambacho kinanikatisha tamaa ni kwamba ili niwe mtunzi bora natakiwa niende, yani nijifunze zaidi, lakini pia na mimi katika maisha yangu ya sasa, japokuwa sio sana, lakini kitu ambacho kinanikatisha tamaa ni kwamba natakiwa niende shule, yani natakiwa niende katika madarasa ya utunzi, madarasa ya muziki. Kwa yani katika mazingira nilikopo nayo sasa hivi siwezi kusema nashindwa, siwezi kukiri hilo, lakini kidogo inakuwa changamoto kidogo, japokuwa naahidi kufanya hivyo, nitajitahidi kwenda kujifunza ili niwe bora zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwanza kwa sababu natamani kujifunza, natamani kuwa mwingine ndani ya miaka ijayo. Kwa hiyo nitajifunza, nitakuwa zaidi ya hapa nilivyo.
Kwa watazamaji wa P-HAKI TV pale watarajie mambo mazito, mambo mazuri, mambo makubwa kutokea kwako miaka ijayo, si ndio?
Ndiyo.
Sawa, katika utunzi, Janeth Masaka, vitu ambavyo vimewahi kukukwamisha umesema ni vidogo vidogo hivi. Sawa, ni nani ambaye alikufanya labda ujihisi labda hujui hivyo? Yaani kama ni mtu ambaye anakukatisha tamaa, labda ni mwimbaji, na kama ni mwimbaji ni nani, au ni mtunzi mwenzako, na kama ni mtunzi mwenzako ni nani, au ni mtu tofauti, na ilikuwaje?
Kwa kweli wanaonifanya nijione sijui ni hawa watunzi wakubwa, kwa sababu yani nikiangalia mimi nilipo na wao ni tofauti. Kwa hiyo wanajifanya nijione hamna kitu kabisa, lakini pia kwa upande fulani wananisaidia mimi kufanya juhudi zaidi ili niweze kufika hapo ambapo wao wapo. Kwa hiyo wao pia wananifanya nijione sijui, lakini pia wananisaidia mimi kutoka hapa nilipo kuendelea mbele zaidi.
Ushauri gani kwa mwalimu ambaye ndo kwanza anaanza kufundisha na pia kwa mtunzi ambaye ndo anaanza, unampa ushauri gani?
Kwa kweli haya mambo hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu ukikata tamaa utaishia njiani. Kwa kama umeamua kweli kujifunza au kutunga nyimbo hizi za Injili, muziki mtakatifu, usikate tamaa. Ushauri naotoa, tujifunze kupitia hawa ambao ni wakubwa. Tujifunze kupitia wakina Mwalimu Deo hao, wakina Mwalimu Mkasa, yani walimu hawa wakubwa. Lakini pia tupokee maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti, tusikatae. Yani hivyo tujifunze kupitia hao walimu wakubwa, tusikate tamaa. Changamoto ziwe ndo chachu ya mafanikio yetu.
Asante, ulikuwa unatazama kipindi cha uchambuzi wa nyimbo za Injili kwenye kipindi bora kabisa. P-HAKI TV ndo chaneli yako pendwa kabisa. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya P-HAKI TV YouTube kule, Instagram, Facebook ni P-HAKI TV. Mimi naitwa Alois Mguso. Asante sana.